Karibu karibu tena kwenye simulizi yetu ya kusisimua. Nayesimulia naitwa D Kata, mwandishi ni Ari Mbetu. Awamu iliyopita tulishuhudia shemeji akimwambia Masalu na kumuuliza, je, unajua kuwa pale kwenu kuna chumba kisichofunguliwa? Masalu alishangaa sana. Basi ndugu msikilizaji unayesikiliza hadithi hii ya kusisimua, naomba tuendelee hadi pale tulipoishia kwa kwanza. Kwa taarifa yako, kuna maiti ya mtoto mchanga ambao kila siku tatu upakwa mafuta ili isiharibike. Shemu, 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 umejuaje? Nilishtuka kusikia habari zile. Chumba alichokisema kweli kilikuwepo, ambacho sikuwahi kukiona kikifunguliwa. Dada yako Monica alikuwa na siri nzito sana moyoni mwake. Nyingine aliweza, nyingine alisema hawezi kuniambia, labda ungekuwepo kabla ya kifo chake. Sasa yeye alijuaje kama kuna maiti ya mtoto? Mara nyingi kazi ile aliifanya baba na mama yenu, hakuna mtu mwingine aliyeruhusiwa kuifanya. Maiti na mtoto ni wa nani? Masalu, kweli wewe bado ni mtoto. Kama una kumbukumbu, nasikia mtoto wa kwanza dada yako ambaye ndiye aliyekuwa na pesa kuliko wote alimtoa mtoto wake kafara ili kuongeza utajiri. Kiukweli kauli ile ilinirudisha nyuma na kukumbuka miaka 6 iliyopita. Dada mkubwa alifiwa na mwanaye, lakini mazishi yake sikuyaelewa, japo msiba ulikuwa nyumbani. Kingine kilichonifungua macho akikuwa na utofauti na msiba wa Monica. Kilikuwa cha kifamilia, tena ndani hata wanandugu hawakujulishwa. Taratibu nilianza kufunguka akili na kuamini kila linalosemwa na Monica lilikuwa na ukweli mkubwa. Shem, asante, asante Shem kwa haya ulionieleza na kunifungua macho. Nakushukuru sana shemeji yangu. Nilimshukuru ili tuagane. Nilipotaka kuondoka aliniuliza kitu. Masalu, Masalu, subiri. Unataka kuniambia ukuwa na habari Monica amekufa au ulitaka kunitega akili yangu? Shemu, huwezi kuamini. Kila dakika nimekuwa nikichanganyikiwa juu ya taarifa za msiba wa dada Monica. Kweli niliuona mwili ukiteremshwa kwenye gari, lakini tokea hapo sikuweza kujua nini kilichoendelea mpaka leo hii. Ulipoulizwa alikujibu nini? Sijauliza, bali nilifanya upelelezi wangu. Kila kona nilifika, lakini sikupata kuona chochote. Ulichunguza nini wewe? Nilienda sehemu za makaburi au kupata taarifa kama hajafa au yupo wapi. Una uhakika Monica hakuzikwa? Nina uhakika shemeji. Basi kuna sehemu wamemweka, isiwe naye wamemweka kwenye hicho chumba na kumpaka mafuta. Sijui unaweza kuingia? Shemu, kuingia tena? Okay, basi nitajitahidi ili niupate ukweli. Basi utakachokipata usikose kunijulisha. Na kuahidi Shemu, nitakuletea kila kitu. Aya Shemu, kwa heri ya kuonana. Asante Shemu. Niliagana na Shemu na kurudi zangu nyumbani. Nilizidi kuchanganyikiwa na maneno ya pande mbili juu ya ukweli juu ya kifo cha dada Monica. Moyoni niliapa nikipata muda lazima mama ananiambia ukweli. Siku zilikatika bila kujua taarifa za uhakika kuhusiana na habari tata juu ya kifo cha dada Monica. Ni kweli amekufa? Nilibaki najiuliza, kitu ambacho moyo wangu haukukubaliana nacho. Uvumilivu ulinishinda. Siku moja nilimfuata mama shambani na kutaka kujua ukweli wa dada Monica. Kama kawaida yangu nilidanganya naumwa. Sikuweza kwenda shule. Baada ya kuondoka na kuniacha nyumbani na mfanyakazi, majira ya saa 4 asubuhi nilikwenda hadi shambani. Nilimkuta mama akipiga jembe kama hana akili nzuri. Moyoni nilimuonea huruma mama yangu jinsi alivyoenyeka, japo tuna pesa. Kila dakika niliyakumbuka maneno ya Monica kuwa maisha yetu yanaongozwa na ushirikina. Nilimuita mama ambaye alishtuka kuniona. Niliamini kabisa alijiandaa kutokana na kumuuliza maswali mazito siku ya kwanza. We Masalu, mbona huku si unaumwa? Kidogo nimepata nafuu mama. Haya, ulikuwa unasemaje?
Mama, kuna kitu mama kinanisumbua kila siku, naomba msaada wako, naweza kuwa chizi. We mwana, mbona una mambo? Kuna nini tena mwanangu? Mama alisema huku akiweka jembe pembeni na kunifuata nilipokuwa nimesimama. Masaru, hemi njoo, njoo mwanangu, kuna nini tena? Mama aliuliza huku akijifuta jasho kwenye paji la uso kwa mkono wake. Mama, toka kifo cha dada Monica kuna mambo yamekuwa yakinichanganya na unifanya kila siku nisijielewe. Masaru, mambo gani mwanangu? Kila siku uishiwi vioja. Kuhusu dada Monica, Monica akafanyaje tena? Mama, ni kweli dada Monica amefariki. Masaru, wewe si mtoto mdogo sana, kila mtu anajua Monica amefariki, wewe ukiwemo. Mama, kama dada Monica amefariki, mbona sikuona mazishi wala kaburi lake? Masaru, uyaone hayo ili kusaidia nini mwanangu? Mama, unajua majirani wanasema vibaya toka taarifa za kifo cha dada Monica. Nani aliwaambia Monica amekufa? Mama, kwani kifo cha dada Monica kilikuwa cha siri? Hata kama sio cha siri, ni sio lazima ajue. Hivi mama, watu wakiniuliza dada Monica yuko wapi, mimi ni wajibu nini? Wanyamazie, usiwajibu chochote mwanangu. Lakini mama, kumbe hata yule shemeji aliyekuwa anakaa na dada Monica mlimfukuza asihudhurie mazishi. Hahudhurie? Ametoa kiasi gani cha pesa kwa dada yako zaidi ya kutuchanganya kifamilia? Lakini mama, tuachane nayo. Kaburi la babu na bibi nalifahamu, kaburi la kaka mkubwa nalifahamu, makaburi yote yanayotuhusu nayafahamu, na kila mwisho wa mwezi huenda kuyazuru mafamilia yote, na pia huenda kila mwezi kusafisha na kuyaweka katika hali ya usafi. Lakini kaburi ya dada Monica liko wapi? Japo sikuhudhuria mazishi yake. Masaru, we mtoto mdogo hujui lolote, elewa kuwa dada yako Monica amefariki. Mama, bado hainiingia akilini. Masaru, hebu niondokee. Nilifikiri jambo la maana, kumbe ni mpumbavu eh? Kumbe ni mpumbavu sana, mama alisema huku akijiandaa kurudi shambani. Mama, unaniona mtoto, lakini mambo haya yote yapo hadharani. Mambo gani? Mama alishtuka na kunigeukia ili kutaka kujua. Dada Monica alinieleza mengi kuhusu kifo chake alichotishiwa na baba kwa ajili ya kukataa kidonda na kunitishia kidonda kile kitahamia kwangu. Masaru, nikueleze mara ngapi kuwa dada yako Monica alikuwa ni muongo. Alitaka aonekane alichokifanya ni sahihi cha ukosefu wa adabu. Lakini mama, mbona mengi alionieleza yanatokea? Uongo wake upoje? Kama nini? Kuhusu wewe kuteseka na kilimo wakati familia ina uwezo mkubwa. Kulima si kujitesa, bali kujipa mazoezi mwanangu. Mama, juzi uligombana baba akikulazimisha uje shambani wakati ulikuwa ujisikii vizuri. Hata juzi uliniambia ukulala kutokana na maumivu ya mgongo. Mama, naona umejisahau. Tena na pale uliponiambia kuwa baba atakuua kwa vitu vya kukulazimisha, bado tu unasema mazoezi. Mwanangu, unaweza kuona nafanya siri, lakini kitu kipo wazi. Unaweza kuona watu wapo kimya, lakini kuna mambo mengi sana juu ya kifo cha dada Monica. Lakini tofauti na kifo cha mtoto wa dada Miayo. Masaru, akina tofauti na nini? Wanasema hata mtoto wa dada Miayo alipokufa hakuzikwa. Hakuzikwa? Alifanywa nini? Ehe, niambie. Maskini mama aliniuliza huku macho akimtoka pima na kijasho chembamba kilimvuja. Eti wanasema kile chumba ambacho akifunguliwi ndani kuna maiti ya mtoto ambayo huwa mnaipaka mafuta kila baada ya siku tatu, ndiyo chanzo cha dada Mihayo kuwa na utajiri mkubwa kuliko wenzake. We mtoto, hayo tu umeyasikia wapi? Mama alishtuka. Shemeji aliniambia kuwa kabla dada hajakata roho alimueleza mambo mengi juu ya ushirikina wa familia yetu, kutumia kidonda chake kujipatia utajiri, na hata alipotoka nyumbani kukataa kuendelea na kidonda kilisababisha kifo chake. Masaru alimueleza kuwa hicho chumba kuna maiti ya mtoto. Ndiyo, tena alimueleza kuwa watu waliokuwa wakiipaka mafuta maiti ile ni wewe na baba na yeye dada Monica. Mungu wangu, kasema hayo Monica? Na wasiwasi mwingine wanasema maiti ya dada Monica huenda nayo haikuzikwa, imefichwa kwenye chumba kile kile cha siri. Oh Mungu wangu, oh moyo wangu, moyo wangu. Mama aliushika moyo wake huku akitetemeka.
Mama alisema huku akishikilia kifua na kuanguka chini. Nilipojaribu kumwamsha hakuamka. Nilipiga kelele kwa majirani wa shamba la pili. Sauti yangu iliwakusanya watu ambao walifika na kumpa huduma ya kwanza mama aliyekuwa amepoteza fahamu. Alipopata fahamu, aliwaomba wampe msaada wa kumrudisha nyumbani. Jirani yetu Mama Kusekwa alimsindikiza mama hadi nyumbani. Tulipofika alituacha na yeye kurudi shambani. Nikiwa nimejawa na wasiwasi huku nikijilaumu kwa kumweleza mama mambo ambayo niliyaona mazito. Nilikuwa pembeni ya mama aliyekuwa bado amejilaza kwenye zulia huku akipulizwa na upepo wa feni. Aliniita, "Masaru mwanangu." Naam mama. Kuna mtu aliuliza sababu ya kuanguka kwangu? Ndiyo mama. Uliwajibu nini? Niliwaeleza kuwa ulianguka ghafla. Hawakuhoji zaidi? Hawakunioji zaidi ya kukupa huduma ya haraka. Oh, afadhali afadhali. Unajisikiaje kwa sasa? Nilimuuliza mama kwa huruma. Si jambo kidogo, ila nakuomba tuliozungumza yote usimwambie mtu. Sawa mama. Nilimkubalia ili tu kuiacha siku ile ipite, pia kutokana na hali yake, lakini bado sikupata jibu la Damonika amekufa kweli, japo Shemu alinihakikishia amekufa. Na kama amekufa amezikwa wapi? Au ndio yale yale niliyoelezwa kuwa mwili wake umefichwa ndani? Moyoni nilibakia njia panda kutaka kujua ukweli kuhusu Damonika. Nilipanga kama mama atashindwa kunieleza, basi nitamvaa baba na ukali wake ili nijue amekufa au mzima, na kama amekufa amezikwa wapi dada yangu. Sikutaka kuliuliza jambo lile haraka kutokana na hali ya mama. Niliamua kukaa kimya, lakini moyoni sikuwa na raha na kutaka kujua ukweli wa kifo cha Damonika. Siku moja asubuhi kabla ya kwenda shule, mama alinifuata chumbani kwangu na kunieleza nisiende shule, kuna sehemu anataka kunituma. Nilibadilisha nguo zangu za shule na kuvaa za nyumbani. Wakati huo alikuwa akijiandaa kwenda shambani, lakini siku ile hakuwahi kama ilivyo kawaida yake. Tuliondoka nyumbani pamoja kuelekea shamba. Baada ya muda wa chai, kutoka nyumbani mpaka shambani ni mwendo wa dakika 45. Tulikwenda huku tukizungumza. Mama aliniuliza habari za shule. Nilimueleza maendeleo yangu, japo hakuwahi hata siku moja kushika daftari yangu kuiangalia. Katika kumbukumbu zangu nilieleza kuwa mama aliishia darasa la 6 baada ya kupewa ujauzito na baba kisha kumtorosha. Taarifa hizo alinipa marehemu ambaye sina uhakika kama kweli amekufa au maiti yake imefukiwa katika chumba kisichofunguliwa. Dada Monica alinieleza kuwa mama yetu alitengwa na familia yake baada ya kubebeshwa ujauzito na baba na kutoroshwa. Kitendo kile ndicho kilichomfanya mama aishi maisha peke yake bila ndugu. Ndugu yake mkubwa alikuwa ni baba, kitu kilichonifanya baba amnyanyase kwa kujua hana pa kwenda. Sababu ile ndio ilionifanya mama aishi kama mtumwa, kwa vile kila alipofanya kosa baba alimtishia kumfukuza. Kwa kweli kitendo cha baba nilikiona cha kikatili sana. Kila dakika nilijikuta nikimchukia baba kwa roho mbaya ya kuitesa familia yake kwa ajili ya mali. Niliamini mateso ya muda mrefu na shuruba zote baada ya kupata utajiri wa kishirikina, basi alitakiwa mama atulie na kufaidi matunda ya uchawi wao. Lakini imekuwa tofauti. Mama kila kukicha amekuwa mtu wa kusurubika. Kilichonishangaza ni ndugu zangu kushindwa kumsimamia mama. Mateso ya kulima, kupasua kuni. Kila nilipomtazama mama yangu, roho iliniuma na kujiapiza kama Mungu atanisaidia kupata kazi na kuwa na maisha mazuri, basi nitamuondoa mama kwa baba. Moyoni nilijiapiza kutokubali kuishi maisha machafu ya ndugu zangu ya kutoa familia zao kwa ajili ya kafara ya utajiri na kujiona kama wataishi milele. Nilijiuliza, dada Miayo atamwambia nini mwanaye mbele ya Mungu aliyemtoa kafara kwa ajili ya utajiri na baadaye kuendelea kutesa kwa kumlaza kwenye chumba. Kuna kitu alinieleza Damonika juu ya mama na kuniomba nimchunguze. Nakumbuka siku hiyo alinieleza, Masalu, mama yetu anaishi maisha ya mateso makubwa sana.
Baba ni shetani asiyefaa mbele ya jamii. Nataka nikueleze kitu mdogo wangu ambacho mimi unanikataza. Kwa taarifa yako, nilikatazwa kulala na mwanaume, lakini baba ana mwanamke, kamjengea nyumba ya ghorofa moja. Dada Monica aliendelea kunieleza jinsi watu wanavyotumia pesa huku mama akiteseka. Alinieleza, mdogo wangu, familia yetu yote tutateketea kwa moto wa kiama. Ebu ona maisha ya mama inalingana na utajiri tulionao. Hata kama kuyumba hatuwezi kuishiwa kiasi cha kutisha. Sawa na tembo kuugua malaria hawezi kukonda kama mbwa. Masaru, sema tu mama mbishi. Nilimweleza mapema tuondoke pamoja ili aepuke na mateso ya haya maisha. Lakini mama kama amerogwa na baba, haelewi, asikii. Hivi kweli mama yetu ni wa kuvaa kanda mbili za kufunga na kamba? Nakumbuka siku hiyo dada Monica alizungumza huku akibubujikwa na machozi. Mama anateseka, dada Miayo anamuonga bwana wa pembeni gari. Masaru, inauma, lakini sina uwezo. Kama kidonda hiki angekuwa nacho mtu mwingine na mimi kuwa na uwezo wa dada Miayo, hata kwa kutoa kafara mtoto wa mama yangu, angeishi kama malaika. Lakini sina uwezo, sina uwezo mdogo wangu. Hata hili kidogo ninachokipata nikimpelekea mama atakitumia zaidi ya kugeuzwa ndondocha na baba. Kila nilipokumbuka maneno ya dada Monica nilijikuta natokwa na machozi. Nilikumbuka neno moja ambalo dada Monica alinieleza nilifanyie kazi. Aliniambia, Masaru, mchunguze mama, muda mwingi akiwa peke yake mkono huwa shavuni, na kama utamfuatilia kwa muda, baada ya kutoa mkono shavuni utikisa kichwa na kufuta machozi. Katika maisha yetu toka tupate utajiri wa kishirikina, furaha ya mama imetoweka. Kutabasamu kumekuwa kama ajali, lakini kulia kumekuwa kitu cha kawaida kwake. Oh, Masaru. Mama, mara nyingi mama amekuwa kila akiwa peke yake kanga huwa mkononi ili kufuta machozi. Vitu vile nilivifanyia kazi na kumueleza dada Monica yote alionieleza ni kweli. Aliniuliza swali lingine, Masaru, umeshawahi kumuona mama akivaa nguo mpya? Nikamjibu hapana. Hebu jifikirie, mama yetu ni wa kuvaa nguo zilizoachwa na wanaye? Nilikuwa sijui dada. Kama hujui, hata macho yako yaoni. Masaru, sasa hivi we si mtoto, unaona vitu ambavyo baadaye vinataka majibu kwa kile ulichokiona. Huwezi kuamini dada, nilikuwa kama nimefungwa akili. Unachonieleza sasa hivi ndio kama kwangu kuna pambazuka. Baada ya kukaa kizani kwa muda mrefu, kama usingenieleza haya ningekufa kibudu. Niliamini kabisa kama dada Monica kama kweli amekufa, basi alikuwa amekufa na mengi moyoni, sawa na samaki mwenye mengi ya kuzungumza, lakini kila alipofumbua mdomo maji alijaa mdomoni. Kama alivyonieleza shemeji kabla ya kufa, kutokana na maelezo yake mengi, angenieleza mengi mazito. Tulipofika shambani, mama hakuonyesha kama anataka kulima. Aliniweka chini ya mti huku akionekana mwingi wa mawazo. Baada ya ukimya muda mfupi, mama aliniita jina langu, Masaru mwanangu. Naam mama, najua umesikia mengi juu ya maisha yetu, lakini hakuna ukweli kwa yote uliyosikia, na kuomba uwapuuze. Sawa baba. Lakini mama, mbona yote niliyoeleza yana ukweli? Ukweli upi mwanangu? Mama, kwanza naanza na wewe. Toka nipate akili sijawahi kukuona ukifurahi. Kila siku mtu wa masikitiko na kutokwa na machozi. Ha, Masaru, umejuaje? Mama, dada Monica kanieleza mambo mengi sana ambayo niliyafanyia kazi na kupata ukweli juu yako. Ukweli gani? Kuhusu muda mwingi kuonekana mkono shavuni na kutokwa na machozi. Nilikufuatilia bila wewe kujijua na kuupata ukweli. Pia uvaaji wako wa nguo, mama, toka nipate akili sijawahi kuona ukivaa nguo mpya au zilizokuwa nzuri. Pia mama, hebu angalia ndala zako. Kwa maisha tunavyoishi, wewe si wa kuvaa ndala za kufunga na waya.
Niliposema vile, mama alijiangalia kama kujua alichokivaa. Wakati wa kutoka nyumbani. Mama, najua yote haya yanatokea kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini mwanangu? Kwa ajili ya kitu gani niambie? Haya ni mateso anayokupa baba baada ya kutengwa na ndugu yako, na chanzo cha yote ni yeye. Kutokana na ukaribu na familia yako, katumia ni fimbo ya kukuadhibia. Hivi mama, hata wanao wengine wanajijali wao tu na kukusahau wewe. Bila wewe wangejuaje dunia? Mama, maisha hayo unayoishi sio mazuri. Nilisikia eti baba alikutishia maisha kama utataka mambo makubwa. Haya ndiyo aliyoyakataa Damonika, kidonda akitunze yeye, wengine wale maisha mazuri. Matokeo yake mnaamua kumuua na kuuficha maiti yake. Masaru, nani kaificha maiti ya Monica? Ipo wapi sasa mama? Hebu niambie. Masaru, swali gani hilo? Kila anayekufa si uzikwa? Mbona mtoto wa dada Miayo hakuzikwa? Masaru, una uhakika gani? Dada Monica hakunificha yote nisemayo, ni yeye aliniambia, na ni mengi sana nayajua kuliko mtu mwingine. Masaru, yote unayosema ni kweli, na kuomba usimwambie mtu yoyote habari hizi. Mama aliangalia kushoto na kulia, kisha akanikazia macho. Nikamwambia, kama ni kweli, naomba kuanzia leo kazi ya kulima aachiwe mtu mwingine, uvae nguo nzuri ili ulingane na utajiri wa familia yetu. Masaru, hilo haliwezekani mwanangu. Kwa nini mama? Baba yako ataniua. Naomba mwanangu, yote unayoyaona yaache kama yalivyo, na ukizidi kumchokonoa anaweza kukuua kama alivyomuua Damonika. Useme hivyo Masaru. Mama, tunafichana nini sasa? Hivi utajiri ndivyo unavyotufanya tukose huruma kwa wenzetu? Masaru, nakuomba usichimbe sana mwanangu. Hapana mama, hapana. Huwezi kujua sasa hivi tunaonekana vipi mbele ya macho ya watu. Kwa taarifa yako, inasemekana Monica hajazikwa, amewekwa ndani kwa imani za kishirikina. Nani kasema? Nakuuliza mtoto, nani kasema? Aliyekuwa akikaa na Damonika ndiye anaeneza habari hizi. Yeye kajuaje? Mama, ina maana ninapozungumza na wewe unakuwa wapi? Nilikueleza kuwa kabla ya kufa Damonika alimpa siri kubwa ya maisha yetu na sababu ya kifo chake. Pia alimueleza kuwa alikuwa na siri nzito ambayo asingemwambia zaidi yangu mimi.
Huyu baba, baba ya. Baba anachokifanya baba kinaumiza moyo, moyo unauma, unauma moyo. Tafakari sipati jibu, nachokiota kwa baba yangu inauma.
Sasa huyo kijana kinamuhusu nini kututangazia vibaya? Kinachomuuma ni kumuulia mtoto wake asiye na hatia. Hivi baba yako akijua kuwa ndiye anayetutangaza vibaya kwa watu, kutakuwa na usalama kweli? Atamfanya nini sasa? Masaru, we acha. Baba yako hana dogo, anaweza hata kumkata kichwa. Akimuua atapata faida gani? Si ndivyo? Atakuwa anaongeza chuki kwa watu. Masaru mwanangu, kwa umri wako hata nikikueleza kitu unielewi. Na kuomba kila unalolisikia liache lilivyo. Bado mtoto mdogo, litakuchanganya. Sasa nimekuelewa mama, ila naomba ukweli wa jambo moja tu. Jambo gani? Kuhusu ukweli wa Damonika. Ukweli upi? Ni kweli amekufa? Ndiyo. Sasa kama amekufa, amezikwa wapi? Si makaburini? Makaburi gani? Kwa kweli siwezi kujua makaburi gani, sikwenda kuzika. Mama, kuna makaburi tofauti na tuyazoea? Hakuna. Na misiba yote huanzia kanisani kisha upelekwa kuzikwa. Ndiyo. Sasa msiba Damonika, mliupeleka kanisa gani? Hebu niambie mama. Masaru, hata ukijua itakusaidia nini? Aliyekufa amezikwa, hawezi kumfufua. Hata kama siwezi kumfufua Damonika, ndiye kipenzi changu.
Kaburi lake kwangu ni kielelezo cha kumuona kipenzi changu. Masalu, nakuomba swala hilo uachane nalo. Yote nitaachana nalo mama, sila dada Monica, naomba ujue tu. Masalu, ukitaka kujua mengi utakosana baba yako. Kwa hiyo ukweli wa dada Monica maiti yake kuzikwa, eh? Masalu, nakuomba mwanangu, chonde chonde, achana na hayo ili maisha yako yawe salama. Kwa hiyo nikitaka kujua baba ataniua. Hawezi kukuua, ila utakuwa matatizoni. Sawa mama. Nilikubali kwa shingo upande kutokana na kuonekana kumweka mama katika wakati mgumu. Sikutaka kumsumbua sana mama yangu kutokana na maelezo ya Monica. Kila nilipomtazama nilimuonea huruma. Nilimwahidi mama toka moyoni mwangu sitauliza lolote kuhusiana na Monica wala kitu chochote kuhusiana na familia yetu. Kauli yangu ilimfurahisha mama na kuonekana hawezi kuamini nilichokisema. Kweli mwanangu Masalu? Nikamjibu, kweli mama, nakupenda sana mama yangu. Asante Masalu, asante. Alinikumbatia kwa hisia kali kabisa. Nakuomba kila unachokijua huenda hata mimi mama yako sivijui. Kwa vile baba yako alimpenda sana Monica, hata siri zingine sizijui ambazo alikueleza wewe, na pengine kabla ya kufa angekueleza. Maskini mama yangu alisema huku akitokwa na machozi, kitu kilichonizidisha kuniumiza, nami machozi alianza kunitoka kwa mbali. Nimekuelewa mama yangu, nimekuelewa, sina budi kukusikiliza. Asante Masalu, siku zote niliamini wewe na Monica ndio watoto wangu wanaonijali. Endelea kunijali mwanangu, wewe ndio tegemeo langu, somo unikomboe. Nitafanya hivyo mama yangu, na kuahidi kuwa kimbilio lako. Asante mwanangu. Baada ya mazungumzo marefu tulirudi nyumbani, lakini bado yaliniacha na maswali lukuki moyoni mwangu. Nilijikuta nakubaliana na shemeji Bwana Monica kuwa mwili wa dada umefichwa ndani pamoja na mtoto wa dada Miayo. Siku tatu baadaye nilipata taarifa za kusikitisha za kifo cha utata cha shemeji aliyekuwa bwana wa Monica. Taarifa zilizonitisha na kuamini mazungumzo yangu na mama juu ya taarifa zinazosambazwa na shemeji zilimfikia baba na kuamua kufanya umaaruni wake. Ndugu alisema aliporudi nyumbani alianza kusema anasumbuliwa na kichwa, huku akisema kama akifa atakuwa ni baba. Na usiku alipiga kelele akimtaja jina la baba, akilitaja jina la baba, kitu kilichozidisha kuamini kwamba anahusika moja kwa moja ili kumkomoa baada ya kusikia akitutangazia sifa mbaya ya familia yetu. Kifo kile kiliongeza sifa mbaya kufikia hatua familia ya aliyekuwa mpenzi wa marehemu dada Monica kuja kutushambulia kwa maneno ya kutuita sisi ni wachawi. Siku hiyo nilikuwepo. Mama wa marehemu alikuja nyumbani na kuanza kutoa shutuma nzito, kusema kwa sauti ya juu huku watu wakisikiliza, mmeniulia mwanangu kwa imani zenu za kichawi ili muwe matajiri. Kumua mtoto wa Miayo hamkulizika, mmemuua Monica na kumficha ndani kama chama. Bado tu mmeona haitoshi, mmeamua na mwanangu. Nawaambia damu ya mwanangu haiendi bure. Taarifa zile zilipelekwa kwa baba ambaye aliita polisi na kumchukua yule mama na kumpeleka kituoni. Kwa kweli kilichoendelea sikujua zaidi ya kumsikia baba akitamba atamuonesha. Pamoja na yule mama kupelekwa polisi, familia yake itawaliwa na sifa mbaya ambazo wengi walisikia na kuzisambaza kwa watu kuwa maisha yetu yametawaliwa na utajiri wa kishirikina ulikuwa ukipitia kidonda cha marehemu dada Monica. Nilijikuta nikiishi maisha ya kukosa amani. Hata tembea yangu ilikuwa mashaka kwa kuhofia maneno ya watu. Siku zilikatika, walisema mchana, usiku wakalala. Walizungumza sana, mwisho wakanyamaza na kusahaulika, na maisha yakaendelea. Katika maisha yetu hakuna kilichobadilika. Nilimaliza kidato cha 4 kwa kupata matokeo mabaya. Niliamini kufanya vibaya kutokana na migongano ya mawazo iliyotokana na kuchanganywa na mambo yale yaliyotokea yakihusu familia zetu.
Na taarifa nilizopewa na Monica, kifo chake na matukio mengi ya kishirikina yaliyolenga familia yetu. Hiki pia kilikuwa ni chanzo mojawapo cha mimi kufeli. Wazo la kurudia mtihani wa kidato cha 4 lilipingwa na baba na kusema atanipatia shughuli nyingine. Roho iliniuma, kwani ndoto zangu zilikuwa kusoma kwa bidii ili siku moja nimkomboe mama kwenye mateso ya kuwekwa kifungoni na baba. Miezi 6 baada ya matokeo mabaya kidato cha 4, baba alinionyesha mapenzi makubwa tofauti na zamani, hata kuzunguka naye kila kona kwenye shughuli zake. Siku nyingine alinipa pesa za matumizi ambazo alinieleza ninunue kitu chochote nikitakacho. Kwa akili za kitoto nilianza kubadilika na kuyaona yote niliyoelezwa juu ya ukatili wa baba ni uongo. Baba alikuwa mtu mzuri kwa kuninunulia nguo za thamani. Nilionekana kweli mtoto wa mtu mwenye pesa, tofauti na mwanzo nilivyokuwa nasoma shule. Baba siku zote alinisifia kuwa mimi ndiye mtoto anipendaye kuliko wote. Kauli zile za baba zilinifanya nisahau hata wazo la kumuuliza juu ya dada Monica. Siku moja tulikuwa tumekaa kwenye moja ya hoteli ya baba huku akiniruhusu kula nitakacho. Baada ya chakula, baba alinichukua na kuingia naye kwenye ofisi yake iliyokuwa ndani ya ile hoteli ambayo sikuwahi kuingia siku za nyuma. Baada ya kuingia ofisini, baba aliendelea kunimwagia sifa. Masalu, unajua nakupenda sana giant wangu, sana kuliko watoto wote. Najua baba unanipenda. Hebu niambie, unataka nikufanyie nini ili ujue nakupenda sana kijana wangu? Nikamjibu, cha kwanza kunipa nafasi ya kurudia masomo niliyoanguka katika mtihani wangu ili nifanye vizuri, bado nina hamu ya kuendelea kusoma. Tofauti na hilo, siwezi kusema kwa sasa mpaka nitakapofanya mtihani wangu wa marudio. Masalu, kusoma si muhimu sana kwako. Kama pesa zipo, nitakufungulia mradi wako ili uendeleze maisha yako. Lakini Masalu, hakuna haja ya kubishana. Naomba ujiandae. Kuna duka moja nimelifungua na kuanzia sasa hivi wewe ndiye utakayekuwa msimamizi mkubwa. Nilijikuta na kosa cha kuzungumza na kukubaliana na baba, japo nafsi yangu ilitaka kusoma ili nimkomboe mama yangu. Nilijua kukubali mradi ule, japo utakuwa chini yangu, bado utakuwa na nguvu za kishirikina, kwa kuhofia huenda siku za mbele baada ya kuoa na kupata mtoto atatolewa kafara. Baba alinitolea hati za kumiliki duka lile lenye jina langu na kunionyesha sehemu ya kusaini. Nilisaini na kuniahidi kunifanyia mambo makubwa kuliko ndugu zangu wote. Baada ya kutoka pale, aliniingiza kwenye gari lake na kunipeleka mjini, barabara ya Pamba, kwenye duka langu. Nilikuta duka lipo wazi na watu wakiendelea na mauzo ya vitu. Lilikuwa ni duka kubwa la kuuza vitu vya jumla na rejareja. Tulipofika, dada mmoja ambaye alikuwa akinifahamu aliniuliza, "Leo Masalu ndio umeamua kuja?" Alikuwa anamalizia masomo. Baba alijibu, "Karibu bosi." "Asante," nilijibu huku nikiingia dukani na kwenda kukaa kwenye kiti changu kilichoandaliwa kwa ajili ya kukalia niwapo kazini. Baada ya kukagua duka lililokuwa likilingana maduka ndugu zangu, baba aliondoka na kuniacha nisimamie duka langu. Alinipitia jioni na kunirudisha nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilimweleza mama kuwa nimepewa duka na baba. Ajabu, mama badala ya kufurahi alitokwa na machozi. Kwa vile tulikuwa peke yetu, nilimuuliza, "Mama, unalia nini?" Najua ukufurahia na inawezekana usifurahi. Kwa nini mama? Ni vigumu kunielewa kwa sasa, lakini tumwombe Mungu aepushe mbali. Mama, mbona sikuelewi? Swala la shule limeishia wapi? Baba amekataa na akasema tayari ameshanifungulia duka na leo ndio amenikabidhi rasmi. Haya, kwani kuna nini mama? Hakuna ubaya mama, kuna kitu hutaki kuniambia? Hakuna kitu kikubwa zaidi ya kukutakia kwa ndoto yako ya kusoma, ndiyo nihitajia kwa sasa uendelee nayo. Mama, nitasoma tu. Kwa duka lako si unaona ndugu zako walivyo bize na maduka yao, hata muda wa kunikumbuka hawana. Mama, nitajipanga siku hizi kuna masomo ya jioni. Siku zilikatika Biashara nayo ilizidi kushika kasi. Hata mwili wangu ulibadilika na kuonekana mtu mzima kutokana na kunenepa, hata sauti yangu ilibadilika. Lakini ilikuwa tofauti na wenzangu. Mimi nilibakia nyumbani na mama pamoja na mfanyakazi mmoja. Niliamua kumpumzisha mama kazi ya shamba, lakini mama aling'ang'ania kwa kusema kama akiacha kwenda shambani atafukuzwa na baba. Nilipomuuliza baba, naye alinijia juu na kunionya nisiingilie mambo yake. Sikuwa na jinsi, nilimwacha mama aendelee kulima huku nikitumia vijana kumsaidia mama ambaye alifanya kazi ndogo ndogo. Kingine ambacho sikukubaliana na baba ni kuhusu mavazi ya mama yaliyokuwa amechoka. Hapo sikubaliani hata kidogo, nilikuwa niko tayari kwa lolote. Masalu, unataka tubishane? Baba alinikaripia. Kwa hili baba, sikubaliane hata kidogo na wewe. Umeanza kuvimba eh? Umeanza kuvimba kichwa kwa pesa unazopata, si ndio? Sio kuvimba kichwa, nipo sahihi. Kama mali zako chukua, lakini nimechoka kuona hali hii mpaka lini baba? Sikuogopa chochote cha baba mpaka tulipokubaliana kumnunulia mama nguo mpya. Pamoja na mzozano huo, bado baba kuonekana kukasirika sana.
Baba ya. Baba anachokifanya baba kinaumiza moyo, moyo unauma, unauma moyo. Tafakari, sipati jibu, nachokiota kwa baba yangu.
Mama alibadilika kuvaa vitenge vya gharama, hata kanda mbili alivaa mpya. Ndugu zangu walipokuja nyumbani hawakuamini kumkuta mama amependeza kiasi kile. Walipomuuliza aliwaeleza ni kwa ajili yangu. Walinifuata kutaka kujua nimewezaje kumbadili baba kukubali mama kuvaa nguo mpya. Niliwaeleza ni msimamo, hakuna kitu kingine. Maisha yaliendelea. Katika vitu ambavyo baba alinionya ni kutembea na wanawake. Nilikumbuka kauli za dada Monica kuwa alianza kuelezwa asijihusishe na wanaume, na mwisho wa siku alipata kidonda cha kichawi. Nilimkubalia kumlezisha tu baba, lakini niliendelea kuwa na mahusiano na binti mmoja ambaye ndiye tuliyepanga kuoana siku za mbeleni. Siku zote mambo yangu nilikuwa nayafanya kwa siri kubwa bila baba kujua, kwa kuamini sina uhusiano wa kimapenzi na mwanamke. Siku moja nikiwa nimelala niliota kitu kama nyoka, lakini sikukielewa vizuri. Kiliniuma kwenye mguu wa kulia. Nilishtuka, lakini hakukuwa na kitu chochote. Niliendelea kulala. Kesho yake nilikwenda dukani kama kawaida na kuendelea na shughuli zangu. Wiki moja baadaye nilianza kusikia mwasho sehemu niliyoota nimeumwa na kitu kama nyoka. Nilimweleza mama asubuhi baada ya kujikuna mpaka kukaleta weusi sehemu iliyokuwa ikiniwasha. Mama alishtuka, kitu kilichonitisha. Mama, mbona umeshtuka? Baba yako alikueleza nini? Kuhusu nini mama? Huo mwasho wako. Hata sijazungumza lolote. Mama aliguna. Unaguna nini? Nilimuuliza. Hapana mwanangu, mbona kama unanitisha? Unakuwa hauna tofauti na dada Monica. Ni kweli? Unataka kuniambia ndio huu? Ndiyo. Mungu wangu, nimekwisha. Wala hujaisha. Ukifuata masharti yake hauna tatizo. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na kidonda kama dada Monica? Ndiyo, lakini akiumi, na nikikosea nitakufa kama dada Monica. Monica kafa na yake. Mama, juzi tulizungumza nini? Leo unanibadilikia. Nilimuona mama akitaka kuficha mambo. Masalu, na kuomba swala hili muulize baba yako na usimueleze kuwa tumezungumza. Sawa mama. Niliachana mama huku mwili wote ukininyong'onyea kwa kujua nilichoelezwa na dada Monica leo yametimia. Siku Ile hata hamu ya kwenda kwenye duka langu sikuwa nayo, kwa kuamini nilikuwa nimeishaharibika. Nilishinda ndani huku nikilia, lakini mama alitumia muda wake kunibembeleza kuwa sijaharibika kama ninavyofikiria. Masaru, usilie mwanangu. Mama, kwa nini mnanitendea unyama kama huu? Kosa langu ni nini? Huna kosa mwanangu. Kidonda hiki humfuata yule aliyeteuliwa na mizimu. Wananiteua vipi wakati mimi sitaki? Huwezi kukataa mwanangu. Mama, nina malengo yangu, wewe unajua. Ni kweli, lakini hakuna wa kumzuia baba yako uamuzi wake. Mama, na mimi nitakufa kama dada Monica. Kwa siwezi kufuata masharti, ni magumu. Si magumu ukizingatia. Siwezi mama, siwezi. Nilikatwa kauli na sauti ya baba aliyekuwa akimuita mama. Nilimwona mama akishtuka na kuanza kutetemeka na kijasho kwa mbali kilimvuja. Mama, vipi? Naomba usimwambie baba yako niliyokueleza, ataniua. Siwezi kumwambia. Mwana Manoni, Lama, mama aliitika huku akitoka chumbani kwangu. Vipi, mbona unatoka chumbani kwa mtoto? Ajisikii vizuri na shambani hujaenda? Baba Miayo, nimwache Masaru anaumwa niende shamba? Kwani anaumwa sana? Toka asubuhi analia tu, kafanya nini? Nenda ndani ukamuone. Masaru, baba aliniita. Naam baba. Eti kuna nini? Kuna vitu ambavyo sielewi. Vitu gani? Baba alisema huku akiingia ndani. Alipoingia ndani alinikuta nimeshikilia mguu. Kuna nini? Baba, sehemu hii inaniwasha sana kufikia hatua ya kunikosesha raha. Hebu nione. Nilimuonesha baba. Baada ya kuona alisema, kumbe hiki. Ndiyo baba. Sasa tatizo nini? Kinaniwasha. Usikikune, kitapoa chenyewe. Hapana baba, bora niende hospitali. Masaru, usiende hospitali. Ugonjwa huu si wa kawaida. Wa nini? Utajua tu baadaye mwanangu, lakini chonde chonde usiende hospitali. Nilimtazama baba usoni kwa makini, kisha kwa sauti ya taratibu nikamuuliza, au ndio kama wa dada Monica? Eti? Kauli yangu ilimshtua baba na kunitazama mara mbili kama ndiyo siku ya kwanza kuniona. Eti unasemaje? Baba, mbona umeshtuka hivyo? Sijakuelewa, hebu rudia swali lako. Nauliza, kisiwe kidonda kama cha dada Monica. Mama yako ndio kakwambia leo atanitambua. Baba alikuja juu. Baba badala ya kunijibu swali langu unakimbilia kutaka kumpiga mama, au ndio umemwona gunia lako la mazoezi? Nilizidi kumchanganya baba na maneno yangu ambayo hakufikiria hata siku moja nitayatamka. Masaru, mbona wanikosea heshima? Sijakukosea heshima, ila nataka kujua ukweli wa mwasho wa huu mguu, kwa vile nilishabashiriwa kipindi kirefu na nani? Na dada Monica. Alikubashiria nini? Alinieleza kuwa kifo chake kimetokana na kukataa kidonda kama hiki, na ulichomwahidi ndicho kilichotokea. Muongo mkubwa, unamsingizia Monica wakati uongo wote kakupa mama yako. Baba, utamuonea mama bure. Mama hajanieleza chochote zaidi ya kunifanyia mtoto mdogo mambo ninayoyajua. Mambo gani? Kuhusu chanzo cha utajiri, kidonda cha dada Monica mpaka kifo chake kilisababishwa na nini, na utabiri wake kidonda kilitokana kwake kinakuja kwangu. Baba aliguna, kisha alinitazama kwa muda na kuangalia juu kabla ya kushusha tena pumzi. Masaru, naam, niambie ukweli, mama yako akukwambia nini juu ya huu mwasho? Kaniambia ni mwasho wa kawaida, utapoa wenyewe. Akukwambia kitu kingine? Hajaniambia, ndio maana nilijua ananidanganya. Dada Monica alinipa siri nyingi, zingine hata mama hajui, na bahati mbaya wakati anakufa nilikuwa mbali, lakini kuna mengi mazito alitaka kunipa juu ya familia yetu. Monica alikwambia nini? Alinieleza jinsi kidonda chake kilianza kama muwasho na mwisho wa siku kilikuwa kidonda kisichouma zaidi ya kutoa maji na kukatazwa asiyafute. Pamoja na uongo wake, na kuomba usimwamini, ni mfitine yule mtoto. Baba, unataka kunihakikishia kidonda hiki sio kama cha dada Monica? Nimekueleza usimfate Monica, ni muongo. Kama muongo, naomba na mimi uniondolee masharti ya kuwa na mke. Masaru, umri wako bado.
Baba, mimi si mdogo. Ukweli ni kwamba huu mwasho mwisho wake ni kidonda ambacho kitaingiza pesa kwa ajili ya kumwaga maji. Baada ya dada Monica kuyashindwa masharti yako, uliamua kumuua, na mimi nahofia utaniua. Narudia tena kukueleza, Monica ni mwongo, unielewi? Baba, nasema kama ndicho kidonda hiki, basi nami nitakufa kama dada Monica. Masalu, kuna sababu ya kuzungumza kwa kituo, nadhani lazima unielewe. Sawa baba, lakini kaa ukijua kama mwasho huu mwisho wake ni kidonda cha utajiri, sikitaki. Na kuomba unirudishe shuleni. Nikurudishe shuleni, fedha za shule utazipata wapi? Kwani lazima nipate kidonda ili nisome? Utasoma, lakini kumbuka fedha zinatafutwa na njia zake, pesa zipo nyingi mwanangu, mojawapo ni kidonda changu. Masalu, tutazungumza. Hebu vaa, kuna mali mpya nimeituma dukani kwako, twende ukaiangalie. Sawa baba. Nilikubali kwa shingo upande na kukubali kuondoka na baba kwenda dukani kwangu. Nilipanga kutokwenda dukani baada ya kupata uhakika wa mwasho wangu. Niliondoka na baba hadi dukani ambako alinionyesha baadhi ya bidhaa alizoniagizia kutoka China. Vilikuwa vitu vingi sana ambavyo vilifanya duka langu liongezeke. Kwa muda mfupi hata ndugu zangu walianza kunionea wivu. Wazo la haraka lilikuwa huenda aliyoyafanya dada Monica ya kutaka naye hawe na maisha yale ndiyo aliyosababisha hali ile. Hali ya mwasho iliendelea kupungua na kuweka kitu kama gamba jeusi. Siku moja asubuhi nilipoamka nilikuta lile gamba limetoka kutokana kujigeuza na kuwa kidonda. Moyo wangu ulilipuka na kujua kazi imeanza. Kutokana na maelezo ya awali, kidonda kile hakikutakiwa kutibiwa. Nilijikuta nakosa raha pamoja na mali zote alizonipa baba, sikuwa na furaha yoyote. Moyoni mwangu kuishi na kidonda kisichowekwa dawa mpaka mwisho wa maisha yangu. Nilipoamka na kukuta hali ile, nilimweleza mama, naye alinipa jibu jepesi. Alivyokueleza dada yako yametimia mwanangu. Mama, nitafanya nini? Nitaishi hivi mpaka lini? Masalu, ondoa wasiwasi. Kama nilivyokueleza toka mwanzo, usishtuke. Kwa vile hali hii nilisha kueleza mapema kuishi vipi baada ya kutokea kwa hali hii. Mama, kusema ni rahisi lakini haivumiliki. Nitaishi vipi na watu wakijua nina kidonda kama cha dada Monica? Nitauweka wapi uso wangu? Nani atajua? Labda utawaonesha wewe. Dunia hakuna siri mama. Ukitaka iwe siri, itakuwa siri mwanangu. Lakini kwa nini umenifanya hivi? Si mngeniuliza kuliko kunipa kidonda bila idhini yangu. Mimi utanilaumu bure, wa kumlaumu ni baba yako. Mama, nani nitakufa kama dada? Siwezi kuishi maisha ya mipaka. Nilimhakikishia mama sitakubali kuishi maisha yale, bali nitakayoamua mwenyewe. Siku ile mama aliniomba nisivae viatu na soksi, bali nivae sandals ili nisikibuguzi kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kutoa maji. Ugumu wa kuishi maisha ya kidonda nilianza kuuona. Kwa kuamini mabadiliko yangu ya mavazi, lazima watu watataka kujua kumetokea kitu gani kilichopelekea hali ile. Siku ile nilishinda ndani nikilia, japo mama alijitahidi kunibembeleza, sikuweza kumkubalia. Niliamini ule ulikuwa muonevu wa kupewa kitu nisichokipenda, tena chenye masharti ya kumdhalilisha mtu. Taarifa zilimfikia baba, alikuja kunipoza. Alipofika alinikuta nimejifungia ndani, kwani sikuwa na hamu ya kuonana na mtu. Alinigongea mlango kwanza, nilikaa kimya bila kujibu lolote. Masalu, hebu fungua tuzungumze. Sikumjibu, nilikaa kimya, lakini aliendelea kunibembeleza mpaka nilipofungua mlango. Nilipomuona tu niliangua kilio, niliumia sana. Baba, umenifanya nini? Masalu mwanangu, hebu tulia nikueleze jambo. Kitu gani ambacho unachotaka kunieleza? Najua umeshtuka kuona kidonda hicho. Nataka kueleza kila kitu ulichoelezwa na Monica kina ukweli, lakini nakuomba utusamehe kwa uamuzi wa kidonda hiki kuhamia kwako. Lakini kwa nini hamkunishirikisha mwenyewe?
Hatukuwa na jinsi, pia hakuna mtu mwingine katika familia yetu ambaye angeweza kukaa na kidonda hiki baada ya Monica. Baba, mimi nitaweza wapi maisha ya mipaka? Unaruhusiwa kufanya lolote kasoro kulala na mwanamke tu. Baba, huoni kunikataza kulala na mwanamke ni sawa na kuniondolea furaha yangu moyoni? Kwani usipolala na mwanamke unapungukiwa na nini? Vingi baba, vingi sana. Hakuna la mwanadamu kamili bila kuwa na mwenza. Ni mawazo yako tu ya kitoto hayo, ukizoea wala haitokusumbua. Na nikitembea na mwanamke utamfuata dada yako Monica alikoenda. Sasa baba, bora nimfuate, nilimjibu kwa hasira. Hapana, usifanye hivyo. Kuna vitu vingi nilivyopanga kukufanyia kuliko watoto wangu wote. Huoni hata sasa hivi wanakuonea wivu, na kuhakikishia kukufanyia mambo mazuri na kuomba usiwe kama dada yako Monica. Sawa baba, nilikubali kwa ushingo upande. Kukubali kwangu, baba alifurahi sana na kunikumbatia. Hakujua jinsi gani mwenzake nilivyoumia. Tuliondoka pamoja kwa maelezo yale ya mama ya kutovaa viatu na soksi ili kukiacha kidonda kipumue. Nilikubaliana na baba ambaye hakutaka niwe kwenye mawazo muda wa siku zile, kuwa nami karibu muda wote nisionekane na mawazo. Nilijilazimisha kuikubali hali ile kwa vile sikuwa na jinsi. Hata ningekuwa nini nisingebadilika. Siku zilikatika huku nikipata maswali mengi kutokana na kubadilika kuonekana mtu mwenye mawazo mengi. Watu wengi wa karibu yangu walitaka kujua sababu ya mimi kuwa katika hali ile. Niliwaeleza nipo sawa, lakini hawakukubali, na kwa ushingo upande walikubali tu. Siku zilikatika huku nikiendelea kuficha siri yangu. Tatizo lililonisumbua lilikuwa kwa mpenzi wangu ambaye siku za nyuma nilikuwa nikifanya naye mapenzi, kufikia hatua ya kumwahidi kumuoa. Mwanzo nilijitahidi kumkwepa ili asijue sababu ya mimi kufanya vile, lakini kila siku zilipozua uongo alinikubali. Mwisho wa siku uongo uliisha. Masalu, mbona siku hizi sikuelewi mpenzi wangu? Kivipi? Kila siku umekuwa mtu wa visingizio. Lakini si nimekueleza sababu. Sababu gani hizo? Kwa hiyo unatakaje? Nina hamu na wewe mpenzi wangu. Si nimekueleza subiri mpaka tutakapooana. Masalu, usinitanie. Si nini? Wewe ulinilazimisha tufanye mapenzi kabla ya ndoa. Ni kweli, lakini nimegundua tulifanya kosa. Masalu, niambie moja, unanipenda au unipendi? Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda sana. Basi nataka leo tulale. Kwa kweli kwangu ulikuwa ni mtihani mgumu wa kumkwepa mpenzi wangu nisifanye naye mapenzi. Jioni nilipotoka kazini, alinipitia na gari lake na kwenda la Cairo hoteli. Nilishindwa kumkatalia, kumbe alikuwa amekushachukua chumba kabisa. Tulipofika tuliingia moja kwa moja hadi ndani. Vipi, mbona huku? Nilimuuliza. Swali gani hilo Masalu? Nilishindwa tena kumueleza kitu chochote. Nilibakia kupelekwa kama mkokoteni usio na breki. Tulipoingia ndani, mpenzi wangu alionekana na shauku kwa kunivamia kimahaba na kutaka mapenzi. Nilijiuliza nitawezaje kumkatalia tusifanye mapenzi ikiwa tayari ameshalipia chumba. Nilijiuliza kama nikifanya mapenzi itakuwaje. Nilijikuta nikisemea mwenyewe, liwalo na liwe. Niliamua kufanya mapenzi siku ile. Kilichomshtua mpenzi wangu, kitambaa nilichokuwa nimejifunga mguuni. Masalu, nini hiki? Niliumia, nilidanganya. Sasa mbona umejifunga kitambaa badala ya dawa? Natumia dawa za asili. Ulifanya nini? Niliumwa na nyoka wa maajabu. Una maana gani? Nilikuwa nimelala ndani, nikaota naumwa na nyoka. Nilipoamka si ndio nikakuta natoka na damu. Mungu wangu, baada ya hapo ikawaje? Nilikimbizwa hospitali, lakini kila dawa niliyowekewa ilizidi kulifanya donda kuzidi kuchimba. Jamani, ni nyoka gani huyu wa kuume kitandani? Hata najua basi mpenzi wangu. Mmekwenda kwa mtaalamu wa jadi? Nilikwenda ndio, natumia tiba Kidogo sana, sijambo. Walikuambia nini kuhusiana na tatizo yako? Alinieleza atanitibu tu, hataki kuyachimba zaidi. Masalu, pole sana mpenzi wangu. Mbona hukuniambia mapema? Sikupenda kuumiza moyo mpenzi wangu. Nilijua tatizo ni dogo, kumbe kubwa. Pole sana. Mpenzi wangu aliniambia kwa sauti ya huruma. Asante. Pamoja na mazungumzo yale, mpenzi wangu alilazimisha lazima tufanye mapenzi kwa vile alikuwa na hamu na mimi. Nilijikuta sina jinsi zaidi ya kukubali kufanya mapenzi na mpenzi wangu, kukiuka masharti ya baba. Siku hiyo sikurudi nyumbani, nililala hotelini na mpenzi wangu mpaka asubuhi. Siku ya pili nilirudi nyumbani majira ya saa 3, mara moja kwenda kubadili nguo kisha niende dukani kwangu. Mama aliponiona alishtuka na kuniuliza, Masalu, njoo njoo njoo, ulikuwa wapi? Nilikwenda kwenye sherehe ya rafiki yangu. Kwa nini ukurudi? Ilisha muda mbaya mama. Sawa. Baba yako leo hajalala. Ninapozungumza na wewe ameondoka asubuhi kwenda kukutafuta. Sasa ananitafuta mimi ni mtoto? Hayo hayajui baba yako. Si unajua wewe ndiye mtoto wake wa mwisho? Naelewa, lakini mimi sasa hivi ni mtu mzima. Ina maana jana ulilala na mwanamke? Mama, kusema mtu mzima na maanisha kulala na mwanamke? Sina maana hiyo. Kulala nje sio tija. Wasiwasi wangu pengine ulimaanisha hivyo. Lakini kumbukeni, mnaninyima haki yangu ya msingi mama. Ni kweli, lakini ndivyo ilivyokuwa, unatakiwa kuvumilia mwanangu. Hayavumiliki mama. Tutafanyaje sasa? Ipo siku nami nitapata ufumbuzi wa tatizo langu kama dada Monica. Unataka kufanya kama dada yako? Usifanye hivyo bado. Tunakuhitaji. Hamna shida, na mimi mwenye thamani kwenu ni hao wanaoishi maisha mazuri yasiyo na masharti. Hapana Masalu, utanifanya mama yako nife kwa mawazo. Hujui kiasi gani nilivyokuwa nawapenda wewe na Monica. Ndiyo watoto wa pekee mnaonijali. Baada ya kifo cha Monica umebakia wewe, na wewe ukifa nami sitachelewa kufa. Sitakuwa na mtetezi wangu wa karibu. Mama, nakupenda sana, lakini baba hakutendei haki. Najua mwanangu, tuvumilie. Hata wewe si unajua maisha yangu yalivyo? Nayajua mama. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Hebu tuvumilie. Sawa mama. Nilimkubalia mama, lakini moyoni nikiwa na siri nzito. Kitendo kile nilichokifanya na mpenzi wangu usiku kucha. Baada ya kujiandaa, nilikwenda zangu dukani kwangu. Nilipofika nilikuwa tayari wameshafungua. Wahudumu wangu waliponiona walinieleza, bosi mzee alikuja kutafuta. Amesemaje? Kwa kweli haeleweki, sijui ukulala nyumbani. Kama sikulala nyumbani, mimi ni mtoto. Tutajuaje? Tumemkuta kabla ya kufungua duka. Alipotuona tu alituuliza upo wapi? Sisi tukamjibu tangi jana tulipoachana hatujui upo wapi. Mzee yule anazeeka vibaya sana. Sasa kasemaje? Tumemuona akitembea kona moja hadi nyingine, kisha alitoweka bila kujua. Achana naye bwana. Nilisema huku nikikaa kwenye kiti changu. Ajabu, wafanyakazi walinishangaa jinsi nilivyoonesha sijali lolote. Haikuchukua muda, baba aliingia huku akitweta, Masalu! Naam baba. Shikamoo mzee. Marhaba. Hebu njoo, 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 njoo nje mara moja, njoo nje. Nilitoka nje kuzungumza na baba. Baada ya kusogea pembeni, baba aliniuliza, Masalu, jana ulilala wapi? Kuna sherehe. Sherehe ya nani? Ya rafiki yangu baba. Masalu, kuna sherehe gani katikati ya wiki? Birthday. Ukulala na mwanamke wewe? Mbona niuliza hivyo? Masalu, umelala na mwanamke? Baba alinilazimisha. Baba, nimekueleza nilikuwa kwenye party. Unanilazimisha nimelala na mwanamke. Nilijitetea. Masalu, tusije tukalaumiana. Ukirudia tena shauri yako. Hivi baba, kwa nini unalazimisha kitu nisichokifanya? Ulinikataza nisitembee na mwanamke. Sikufanya mambo mengine. Kama ila jana na kushangaa unanitafuta kama mwizi. Sawa. Baba, mbona unataka kuninyima uhuru? Niliyajua haya toka mwanzo, ukabisha. Ona sasa unanifuata kila kona. Nilijifanya kulalamika. Sio hivyo, sipendi uingie kwenye matatizo.
Baba, mimi ni mtu mzima sasa hivi, najijali. Kama ni hivyo itakuwa vizuri. Nisamehe kama nimekukwaza. Nimekusamehe, ila naomba uhuru. Sipendi unifatefate. Kauli yangu ilimfanya baba azidi kuomba msamaha. Tulikubaliana asinifuate mambo yangu kwa vile nijilinda mwenyewe. Tokea siku ile hata nilipolala nje baba hakunifuatilia. Aliniacha niishi nitakavyo. Mpenzi wangu alinishawishi nihamie nyumbani ili tuweze kuwa naye siku zote. Nilifikisha wazo kwa baba ambaye mwanzo alipinga, lakini baada ya kumlazimisha alinikubalia kwa shingo upande. Nilipanga chumba maeneo ya Isamilo ambako nilipanga nyumba nzima. Niliendelea na tabia zangu za kufanya mapenzi na mchumba wangu ambaye alihamia kwangu kwa siri. Siku moja baba alinifuata dukani na kuniita pembeni. Baada ya kusogea pembeni aliniuliza, Masalu, kwa nini hujihurumii? Kivipi baba? Hebu nione kidonda chako. Nilimuonesha kidonda. Baada ya kukiangalia alisema, si unaona? Oh, ndugu msikilizaji unaifuatilia simulizi hii ya kusisimua. Kwa leo naomba niishie hapa. Tumeona namna gani ambavyo baba yake Masalu amemfuata na kuanza kumuelezea siri ya kidonda chake. Sehemu inayofuata tutaona nini kitakachotokea. Ninachokuomba subscribe hii channel ya Moya the Great ili uendelee kutazama series zetu na uendelee kusikiliza hadithi zingine za kusisimua. Kwa leo naomba niishie hapa. Ninayesimulia naitwa D Kata na mwandishi wa story ni Ari Mbetu.
Baba ya. Baba anachokifanya baba kinaumiza moyo, moyo unauma, unauma moyo. Tafakari, sipati jibu, nachokiota